Mtu akitutajia kura tatu tulikuwa tunasema ni sawasawa mtu, samahani kwa kutumia neno hili, kenda haja akachukua ile kinyesi chake akajipaka.
Sasa
Maana walikwenda kwa kiwango hicho, yani kama vile anamwambia mtu, unaona, tuambie sisi tujue kwenye kile tatu, kura tatu. Mtu mwenye kile yake anaweza kuchukua kinyesi chake akajipaka. Sasa wale ile kamati ya tano pale kina Misri pale Tanga, kuna mwalimu anakuja kwa kitu kama kile. Maana ukisema jambo hilo wewe ni msaliti, unatusaliti sisi na Uingereza. Kwa sababu chama ambacho walikuwa wanapingana nacho kilikuwa ni UTP, United Tanganyika Party, ambacho walikuwa kimeanzishwa na governor. Lakini mwalimu, tunaingia vipi sisi kwenye kura tatu kwa masharti haya? Maana Uingereza waliweka masharti. Sharti kwanza la kwanza, mpiga kura, na hapo anakusudiwa Mwafrika, yeye ndio mpiga kura mwenyewe. Apige kura, ampige kwanza mzungu, amchague mzungu kuingia kwenye bunge la Legislative Council. Pili, amchague Muasia, alafu amchague Mwafrika. Nimesoma barua ya Zuberi Mtemvu. Zuberi Mtemvu anamwandikia barua mama mmoja katika Fabian Society Uingereza, anaitwa Kathleen Style. Anamuuliza, anamwambia, hebu niambie, wazungu, Wahindi, Waarabu wana uchungu gani na nchi hii kiasi sisi tuwapigie kura kuingia kwenye bunge? Pili, anatakiwa mtu awe na kisomo cha darasa la 12 ndio aweze kwenda kupiga kura.
ndio uweze kupiga kura.
Alafu akakishusha lile ikaja darasa la 10. Lakini bado ule ni ubaguzi, wameweka kiwango cha juu. Tatu, awe na kazi ambayo inafahamika. Ukimwambia mtu ana kazi ya Afrika maki, labda ameajiriwa, labda kaajiriwa serikalini au kaajiriwa kwenye kiwanda. Sio tu mtu kapanga njugu zake pale nje, nyanya zake pale nje, au yuko pale sokoni Kariakoo. Market Master alikuwa Abdul Sykes, na alikuwa na kundi kubwa la wafanya biashara ndogo ndogo hizi wenye wakiitwa Baba Kabwela pale. Hao na wale ndio watu wake wa kwanza kuwauzia kadi ya tano, hao wakaja piga kura. Na masharti mengine ambayo manake hayaingii akilini. Manake ni kama vile nawaambia kuwa hiki chama sasa hawa waliokianzisha hawa watoke, wasifanye chochote, walete watu wapya, wasimame kama wagombea na vile vile na kupiga kura. Sisi vipi? Sisi ndio tumeunda chama hiki cha tano. Sisi vipi nafasi yetu? Sasa ile jambo lilikuwa nyeti na mwalimu kaliona, lakini alikuwa anajua kama hatukuingia kwenye kura tatu kwenda kuingia kwenye kura, tutapewa vipi serikali? Tutawaambia vipi sisi UNO kuwa sisi wananchi wanatutaka? Maki UNO alikuwa analeta watu kila baada ya miaka miwili mitatu kuja kutizama hali ya siasa, na watu wanakwenda kuzungumza na ile kamati. Sasa ndio wakapanga mkakati kuwa tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi tutapokwenda Tabora. Wasemaji wakapangwa na mipango ikapangika vizuri kabisa. Akanaletea mzee Sembe yote. Lakini mwisho wakamwambia sasa, mheshimiwa, siku hiyo akamwita mheshimiwa, hili jambo zito. Sisi Waislamu hatufanyi jambo lolote zito bila kumweka Allah mbele. Twende Mnyanjani tukafanye kisomo. Sasa kanambia kwa hili nenda kamuone Maka Omari. Maka Omari yeye wakati huo alikuwa yuko Mnyanjani ndo kwao, na kijibiashara chake kidogo pale.
Nyanjani ndo wapi?
Ni kama maili 2 au 3 kutoka Tanga mjini. Mnyanjani ndio elimu yote ya dini ya Kiislamu Tanga inatoka pale. Wasomi wote pale, akina Muhammad Ayubu pale ndio kwao.
Mimi naam, wote watoka pale.
Tamsia.
Mimi nilikwenda baada ya karibu miaka 60 70 imepita, nilikwenda pale Tamta nani Mnyanjani, na nilikutana na watoto wa hao ambao wazee wao walifanya hicho kisomo cha kumwomba Mwenyezi Mungu msaada tuwashinde Waingereza na hizi njama zao, wanataka kutuangamiza sisi. Ndo wakenda sasa Tabora. Ule mkutano wa Tabora ule ulikuwa na ajenda 60. Lakini watu hawakuwa wanazitaka hizo zote, imepita huko, sijui kuna nini, pitisheni, imepita mpaka sasa imefika ile kura tatu sasa. Sasa ule mpango wa Tanga mkakati ukaanza kwa mimi mwalimu aliwaambia mimi nitajitoa kiti nitakupa wewe Mwalimu Kihere, mimi nitakupisha na nitakupisha kwa sababu mimi nataka kuchangia, lakini wa kwanza kuzungumza utamsimamisha Sheikh Abdalla Rashid Sembe aanze kuzungumza, na yeye aseme kuwa anataka TANU ingie. Basi mwalimu akatoa hoja na ukimstai hakumkatalia. Akakaa pale Mwalimu Kihere anagonga meza, kikao kinaanza. Watu wanaonyesha mikono, lakini anajua na anamtaka nani. Kama vile akamwambia, haya Sheikh Sembe tukusikie. Sasa yeye Sembe anahadithia mwenyewe. Sasa mimi nikasimama na koti langu na kanzu yangu na kofia yangu vizuri pale. Sheikh asema mimi naunga mkono TANU kuingia kwenye kura tatu. We bwana we. Hey. Wajumbe sasa wanafanya vurugu hivi viti unajua wajumbe wanapokuwa hawataki kumsikiliza mtu wanasukuma sukuma vile, na ilifanyika kwenye parish hall, ukumbi wa kanisa Katoliki pale Tabora. Mpaka leo ukienda utakuta wameweka matangazo pale, wameandika kumbukumbu ile.
Wajumbe visa walianza zamani.
Walikuwa hataki ile kusikia maneno yale. Akasema Boke Munanka. Boke Munanka yeye hayupo katika mpango ule, wala hajui kama kuna nini.
Yeye hakupangua.
Akakupangua, alimshambulia Sembe vibaya sana, kwa sababu kwanza kulikuwa na sifa moja, uko kanda ya Ziwa kila anayekuja moto. Kanda ya Ziwa labda ukimtoa Bomani tu ndio mtu alikuwa Alimegeo. Umepata kumsikia Alimegeo? Alimegeo Waingereza walimpiga mabomu huyo. Huyo akipanda kwenye jukwaa utatoka wewe kwenda kupambana na Waingereza. Walimfunga. Alimegeo siku zote nasema mimi kama sikufungwa angekuwa katika wale watu 17, labda yeye angekuwa mtu wa 18 wasisi watano. Walimfunga tano inaanzishwa Alimegeo yuko ndani. Alimegeo utakujua kama matata tumepata uhuru kapambana na mwalimu. Mwalimu akamweka detention. Alafu mwalimu akaenda kamtoa jela kumpa ubunge, kuja kumwapisha, kuja apishwe siku ya pili awe 65 je, awe mbunge Bukoba huko. Kulikuwa na watu wakali sana. Nani? Kanda ya Ziwa huko. Kila unayemgusa moto. Basi bwana. Akasimama Jumanne Abdalla. Jumanne Abdalla kwanza dini yeye alikuwa madhehebu ya Waislamu, na kuna madhehebu moja inaitwa Kadiani. Wao hawaamini kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Wanasema utume unaendelea. Kwa hiyo na wana hoja zao na ni watu hodari sana katika mabishano. Akasema Juma Abdalla. Juma Abdalla alikuwa kidogo na athari ya mguu. Akamshambulia. No. Sasa ule mkakati ukaonekana kama unafeli sasa. Maana wewe una ukumbi mzima wa wajumbe wa nchi nzima. Kila anasimama hataki, kila anasema hataki. Unapitisha vipi vile? Sijui kama mwalimu alimpa signal kwa wala ajone, wakairisha kile kikao. Sasa ananihadithia Mzee Sembe. Anasema tunarudi kwenye majumba yetu tulofikia Tabora pale. Mimi nikajua chama kimekufa. Hiki chama hapa tunaondoka, hatuna chama sisi. Hii hali ilivyo hatuwezi sisi tukapatana. Kwa hii ninavyoiona hii hali. Wanasema Mwalimu Nyerere alikuwa hali chakula kipindi kile kabla ya kupiga kukubaliana kura tatu, wakaenda kwa Titi Mohamed akamwambia Bititi, sasa ikifika hapa tutakaa wiki mzima hapa, Mwalimu kile kiletewa chakula hataki, anasema nipeni maziwa. Hataishi na kwa maziwa, hii uishi hatari. Tita kimoja sana mwalimu. Sikia.
Kwa nini sasa alikuwa hataki?
Anajua chama hana chama tena. Kwa chama kina kati kati kati. Maana kulikuwa na wale wazungu wanaita die hards. Si maana watu wote hawataki. Watu wote hawataki. Mimi nitakwambia kitu kimoja, ujue kama ile jambo hata walivyopiga kura, kura yenyewe zilikuwa zilikaribiana. Si kama ilipita acclamation kwa tumekubali. Walipiga kura mle mgade tuingie tusiingie. Na wale waliopiga kura tuingie na wale waliopinga, zile kura zilikuwa zimekaribiana sana. Nitakwambia kitu kimoja. Hata walipokuwa ndani ya bunge sasa, ndani ya bunge na Wahindi na wazungu mle, vikawa vinapigwa vijembe tano, wanapiga vijembe tano wenzao ambao sio Afrika. Hata siku moja mwalimu ilimkera, kwa sababu na mwenyewe alikuwa mbunge, ilimkera ile, akasema mimi nitajiuzulu kama mambo yenyewe ndo haya ya ubaguzi haya. Mwalimu apenda ubaguzi. Ukimbuzi mwalimu anakutoa kaburu. Hapo sema ujiuzulu, unajua kini, unajua ulimwambia nini? Wallahi huwezi kuamini. Na ninacho kitabu hapa. Kipo kitabu hapa bwana cha Kaluta Amri Abeid. Kaluta Mrabedi alikuwa mbunge pia wakati ule. Walimwambia jiuzuru bwana. Wallahi walimwambia jiuzuru. Unaweza kumwambia Mwalimu Nyerere kama kile? Ile jambo lilikuwa halijapata kutokea. Kaluta Amri Abeid kaliona ile jambo lilimuuma sana lile. Kwa nini? Kwa sababu ile picha ambayo waliotoa kwa ulimwengu kuwa hii ni nchi multiracial, watu wa makabila rangi mbalimbali, lakini wameweza kukutana chini ya tano wakawa watu wamoja. Na wakipewa uhuru hawa serikali itakuwa hivi hivi. Hii ndio misingi ambayo imejenga taifa hili. Wameniuliza Ismail habari ya vijana waijue.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kaluta Amri Abeid akasema mimi nitachangia hili. Na Kaluta alikuwa na sifa mbili. Kwanza, unajua Kaluta na Mrabedi wamesoma na Mwalimu Nyerere Tabora.
Wamesoma pamoja?
Ile namba ya kwanza alikuwa kama kuchukua Nyerere anachukua Kaluta Mrabedi. Lakini yeye badala ya kwenda Makerere, yeye alikwenda Pakistani kusoma dini. Anajua Kiurdu, anajua Kiarabu, anajua Kiingereza vizuri.
Mzee Shekhe Amri Abeid Kaluta ndio alopewa jina la uwanja wa Arusha.
Kaluta Amri Abeid. Uwanja ule wa Arusha ule.
Okay.
Watu wengi wanadhania ukisikia Amri Abeid wanadhania Mzee Karume, hapana.
Abeid Shaban Karume.
Na nasikia alikuwa mkuu wa madhehebu ya Ahmadiyya.
Ahmadiyya. Basi mchana bwana Kaluta Amri Abeid akawajibu wale. Akatoa jibu, ulikuwa jibu wenzao wale ambao wanawapiga vijembe wabunge wenzao ndani ya bunge, ambao sema hii ni bunge multiracial. Anasema kwanza aliswali raka mbili za kumpa Mungu, alafu ndo akaingia ndani ya bunge pale Karimjee pale. Nasikia alizungumza, mimi nasikitika, niliwauliza wanaye wanakuja hapa, wameandika kwenye kitabu cha baba yao Almasi Afrika. Kitabu cha sijui kama nakijua kitabu, mimi ninacho hapa maktaba. Nikamwambia kwa nini hamkwenda kwenye Hansard? Maana wao watoto wamemsifia, akasema siku ile baba alisema maneno, watu wote wale walinyamaza kimya. Na baada ya siku ile hakuna mtu tena alileta ile maneno, kwa sababu aliwaonyesha hatari ambayo wanaileta kwenye nchi, kwa hata hao wanatunga mkono, sisi wanatunga mkono kwa sababu ya uungwana wetu. Sasa tunakuja hapa na samaki na nene, tunaonyesha ushenzi kumtazama mtu kwa rangi yake. Sisi ndio tumekipinga hicho, sisi kutazama sisi kwa rangi hii. Leo sisi lile lile ambalo tulikuwa tunasema hawa hawafai tunalitumia sisi. Nikamwambia kwa nini kwenye kitabu hiki hamkwenda bunge mkapata Hansard mkaona mzee alisema nini siku ile? Na mimi ni hamu yangu ile kutaka kuipata ile hotuba ya Sheikh Kaluta Amri Abeid. Basi ili jambo likawa limekwisha, na tano ikawa imeingia kwenye, walishinda viti vyote.
UTP sasa wameshinda uchaguzi, unajua walifanya nini? Wakaenda ofisi ya tano. Ake bwana, nyinyi mmetushinda. Sasa sisi tuna furniture bwana yetu, tuna furniture yetu. Sasa sisi tunapigania na nchi moja, tunajenga nyumba moja bwana, nini tugombania futa, sisi tumekuleteni furniture zetu msichukue. Sisi tuna kazi nazo. Kwa mafanicha yote ofisi zao wakapa tano. Mako wamemalizana kwa kupiana mikono. Hii ndio historia ya kura tatu.
Okay, mi niliuliza pale kwamba kwa nini Mwalimu aliamua kukubali kuingia
Kuna mtu mmoja jana, huyu rafiki yangu sana huyu bwana, hupenda sana kunishambulia. Jana katika mtandao ameandika, amesema hii kura tatu hii ilikuwa no reform no election. Kama wangekataa kuingia kwenye kura tatu, Waingereza wao Waingereza wangewashtua.
Singeshtuka.
Hamtaki kuingia kwenye uchaguzi. Sawa. Uchaguzi ungeendelea. Tano ungebakia kule kule nje nazo. Mwalimu aliwaambia siku ile, sisi tutabakia tunazungumza nje. Nje ya bunge tunazungumza. Nani atakusikiliza nje ya bunge? Atakusikiliza nani? Nani atapoteza muda wake kusikiliza mtu? Mnyumnyusi kana muhuni tu. Nani atakusikiliza nje ya bunge? Utasikilizwa ukiwa pale ndani ya bunge. Dunia nzima inakusikiliza. Unasema nini? Ingawa mwalimu manake kalisema ile akijua ule uzito ambao kwa nini ile jambo limekuwa zito, lakini lazima, na kama usingeingia tusingepata uhuru mwaka wa 61. Dr. Vedasto Kyaruzi alipata kumwambia Hamza Mwapachu, kumwambia Juma Mwapachu. Akamwambia Juma, kama si mipango ambayo iliwekwa na baba yako Hamza na Abdu Sykes mwaka wa 50, maana walipeleka mapendekezo ya katiba ya nchi we vipi, na watu wengi walifanya branch hizi matawi yote ya African Association nchi nzima na taasisi nyingine zote za kijamii walitoa mapendekezo, lakini mapendekezo ambayo yalionekana ya maana na mpaka leo yapo ni haya ambayo ilitengenezwa na kamati hii ya TAA ambayo alikuwepo Sheikh Hassan bin Amiri, alikuwepo Sheikh Saidi Chaurembo, alikuwepo mwenyewe president wa TAA wakati huo Dr. Vedasto Kyaruzi na secretary wake Abdu Sykes, alikuwepo Steven Mhando, alikuwepo na mzee John Rupia. Walikuwa watu saba wale. Hassan bin Amiri, Saidi Chaurembo, Abdu Sykes, Vedasto Kyaruzi, Hamza Mwapachu, Steven Mhando na John Rupia, watu saba hawa. Yale mapendekezo yao walisema kuwa sisi tunataka tupige kura, tusiwe unachagua tu Chief David Kidama Kwaia kutoka Sukuma utakuwa mbunge Legico, Abdel Shangali kutoka Machame, hatutaki. Wananchi wapige kura. Katika mapendekezo yao walisema mengi. Na pili, baada ya kupiga kura utapiga kura kwa miaka 13. Baada ya miaka 13 nyinyi mtupe nchi yetu. Lakini kitu kimoja nataka nikwambieni, ndo tatizo la historia ya TANU. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa L. Seaton kutoka Bermuda. Huyu alikuwa na ofisi yake wakili Moshi. Alikuwa rafiki yake sana Chifu Thomas Marealle. Na Thomas Marealle akamjulisha L. Seaton kwa Abdu Sykes. Thomas Marealle na Abdu Sykes walikuwa marafiki sana, marafiki wa kutembeleana. Akija Thomas Marealle lazima ndiye akamwone Abdu Sykes nyumbani kwake. Na wakati ule ndo alikuwa president wa TAA na secretary. L. Seaton walimchukua katika kamati hii, humuone jina lake mahali popote, lakini ndiyo aliwasaidia kutengeneza ule mswada wa kwenda kwa Governor Edo Twining, mapendekezo ya katiba nchi hii tuitawala vipi. Na yeye alisisitiza sana, akamwambia nyinyi msihangaike sana na Uingereza, nyinyi shughulikeni na you know.
Kuna safari itakuwa kisa kirefu. Kuna safari mbili ambayo Abdu Sykes alikwenda kwa Hamza Mwapachu Nansio. Baki baada ya kupelekea kutoa mapendekezo yale mwaka 50, serikali Twining alikasirika, akachangua wale viongozi wote wa TAA wakapewa transfer kwenda nje ya Dar es Salaam. Vedasto Kyaruzi akapelekwa Kingolwira, akapelekwa Nzega, Hamza Mwapachu akapelekwa Nansio Kisiwani. Alikuwa anasema Dr. Kyaruzi anamwambia Hamza Mwapachu, babako alifungwa kisiwani, sijui kama mwenyewe alikuwa anajua. Ikawa hapa akabaki Abdu Sykes, Ali Sykes, Zerupia, watu wachache, nia ni kuivunja nguvu TAA. Sasa yeye Seaton huyu ndio akwambia nyinyi fungueni mazungumzo na Yuno. Na hata ile hotuba ya Mwalimu Nyerere alizungumza Yuno February mwaka 1955 ile. Siku niliposema maneno haya watu wengi walikuja juu, na kwa sababu hawajui ile hotuba yote ile imetoka kwenye haya mapendekezo ya katiba. Na ukisoma ile mswada ule, usijue naita mswada, naitwa rasimu sijui, ukisoma ile utaiona ile lugha ya kiwanasheria ya Seaton, utaiona ile. Na mimi nisingelijua kwa sababu Seaton nilikuja kuona baadaye katika nyaraka za Sykes. Abdu anamtaja katika ripoti yake ya mwaka 51 kwa wanachama wa TAA. Anasema vile vile katika kamati yetu hii ya siasa tumempata mwanasheria ambaye anatusaidia kuhusu mambo haya ya Mandate Territories. Nataka kuongezeni kitu kimoja. Abdu alipata nafasi kwenda kusoma Princeton University, New Jersey. Seaton akimsukuma sana Abdu. Abdu alikuwa aende Makerere, lakini hakwenda kwa sababu ya vita kuu, alimchukua Waingereza kwenda kupigana Bama. Kwa hiyo akaikosa nafasi kwenda kusoma Makerere. Sasa Seaton anamwambia Abdu siku zote, na mimi nimeona kwenye barua ambayo amemwandikia Abdu Sykes. Seaton anamwandikia Abdu tena barua ya mkono bwana, zile aerogram zile. Kila siku akimwambia kuwa Abdu, sasa umefika wakati ukamalize masomo, uende ukasoma. Ndio akaomba nafasi nani New Jersey, na akapata ile nafasi, lakini hakwenda. Katika ile barua anamwambia, ile ni barua ya mwaka 53 ile, anamwambia Abdu, na utakapokwenda New Jersey sasa kusoma, mimi nimefika New Jersey, New York na New Jersey ni kama unatoka hapa labda unakwenda Kibaha, usikose kwenda kwenye mandate, kwenye council Umoja Mataifa pale, kwenda kusikiliza ile mijadala kuhusu nchi zilizokuwa chini ya udhamini wa Uingereza. Ni mambo mengi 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 mengi. Basi ndio hii bwana, ilikuwa kura tatu. Kuna mambo mengi ambayo hayajasemwa na mwalimu akuyaeleza, na hawa wa historia yenyewe yetu sisi tukuiandika mpaka pale nilipoiandika mimi, ndio hii na kuhadithieni.
Na kile kionjo cha St. Thomas
Ni waandishi ni wakati mwingine mnakuwa kama watu wenye kuchura. Unajua kuchura?
ndio kufanyaje?
Kuchura ni kama vile unamwambia mtoto, wewe kupanda miti wewe utaanguka uvunjike mikono wewe. Unamchuria.
Mzuri anaanguka kweli.
Sasa usiseme maneno hayo, itakuwa kweli. Usiseme maneno hayo.
Sasa wewe ulisema
Mimi nimekuwa Dubai na hotel moja inaitwa Carlton. Jioni kama saa 12. Simu ya chumbani kwangu inalia, nanyanyua. Wanaambia hapa BBC London, idhaa ya Kiswahili. Nasema, vipi mwana, kuna nini? Asema Mohamed, tunataka tufanye kipindi cha mwalimu. Mimi nimestuka. Vipi kwani mwalimu?
alikuwa mtangazaji Mtanzania.
Mtanzania, alikuwa Mtanzania. Akamwambia kwani nini? Akanambia maki mimi najua mwalimu yuko hospitali. Kwani nini bwana? Akasema hali ya mwalimu imebadilika. Akamwambia bwana, sasa msubiri jamani, eh? Ustaarabu gani huu bwana? Subirini bwana, tufanye kipindi mtu yuko hai bwana. Sasa akamwambia hapana, hapana, hapana bwana. No, no, hapana.
Kama jambo litatokea, jambo tunaliombea, hapo tutazungumza. Ipo tutazungumza, mwalimu tutamzungumza, hatuna hila, lakini itakuwa sasa tunazungumza taazia. Yule bwana kanielewa, lakini hakunipigia tena kwa sababu mwalimu mpaka mimi naondoka Dubai, mwalimu tena alikuwa bado mzima, alikuja kufariki baadaye. Sasa nyinyi waandishi nyinyi sijui mkoje, mnachura nyinyi. Lakini yule ilikuwa siku zake pale bado, lakini walikuwa na hamu tu ya kuona, maka wataka tu imetokea jambo pale pale, labda wananifanyia mahojiano, sauti yangu inatoka namueleza mwalimu, lakini mimi sikupenda ile. Naam.
Sawa sawa. Sheikh Mohamed, hapo umetukumbusha uchaguzi wa mwaka 65. Umesema ulikuwa miaka 15 kipindi hicho.
13.
Lakini na tarehe 29 kweli tunaingia kwenye uchaguzi. Vijana wa sasa tayari wameshaanza kusifika kutokana na kile ulichotudokeza pale nyuma cha no reforms no election. Vijana kama wamejipanga kwamba kweli tutekeleze hii. Sasa tuko katika program ya kujaribu kubadilisha mawazo ya hao vijana, kuonesha kwamba Tanzania iko moja, hatuwezi kuwa na nchi, hatuna nchi nyingine, kwamba kama watakinukisha wanavyotaka mahali pa kukimbilia hatuna. Sasa tunataka angalau tupate hao vijana tuwape elimu au ushauri, kitu gani watakuwa wafanye na kitu gani watakuwa wasifanye. Na ujumbe wa kupeleka kwa hao vijana ni kutoka kwa watu angalau ambao walishapata, washaona mawili matatu katika chaguzi zilizopita, ili kuwapa hao vijana mfano kwamba kama mnachotaka kufanya leo kiliwahi kufanyika kipindi fulani kikawa si kizuri. Sasa tungependa tupate ushauri kutoka kwako.
Umenipa swali zito sana, lakini mimi nitarudi kwa mwalimu mwenyewe. Mwalimu alipata kusema, alikuwa na msemo wake akisema, msichoshwe na amani. Yaani kuwa kwenye starehe msichoke kuwa, aliwahi kusema kuwa msichoshwe na amani, kwa mbona tumekaa hivi tuparurani?
Mwalimu alitoa huo ujumbe.
Yaani mkaona ile hali imekuchosheni, mnataka kubadilisha. Kwa watu wa dini wanasema Mwenyezi Mungu aliwapa Wayahudi chakula kutoka mana, kutoka mbinguni, wakakichoka kile chakula. Kisa maarufu hiki, na ipo kwenye Biblia na kwenye Qur'ani ipo. Vijana ni maji moto, vijana ni wendawazimu, kuwa wanatazama hapa tu, watazame kule, tazama hapa tu, watazame kule, kuwa vurugu ya aina yoyote, kwanza wajue mwisho wa siku hawawezi kuwa wao washindi. Hawawezi wao kuwa washindi. Tuna mfano mzuri Gen Z Kenya, vurugu zilishtadi na dunia nzima kaona, lakini leo tutazame ile hasara iliyopatikana.
Kubwa mno.
Wamekufa vijana, mama zetu wamekwenda kuzika watoto wao. Nani anataka lile na kwa lipi? Serikali imeondoka kuondoka. Lakini vile vile ili hali hii kuweza kuiweka mahali pake, kuituliza, ni serikali wana wajibu wa wao kuonyesha kuwa watasimamia haki.
Haki.
Watasimamia haki. Kuna mambo mengine maana kama ukiyafanya unakuwa yule mtu umeshamaliza, kwa sababu penye haki lazima amani itakuwepo. Sengine hawa vijana wanafanya haya yote kwa kutaka kusukuma, mbona tusikilizwi, mbona hii wanafanya hivi, mbona hivi. Sasa ni jambo ambalo ni la wanasema Waingereza a two way traffic, Kuwa na serikali na jukumu vile vile kuonyesha kuwa na si vijana tu, kuonyesha wananchi wote kuwa wao watasimama kwenye haki, wa yule ambaye atashinda basi haki yake haitodhulumiwa. Na sitaki kuzungumza hili, tunajua mwaka wa 1920 hapa uchaguzi ule tulikuwa na uchaguzi wa aina gani, tunaja kuyazungumza haya, yashapita.
2020.
Na Waswahili tunasema lililopita lidhuru, likishapita lidhuru tena, likudhuru tena, ile lishapita, ya nini tutakuleta na kuleta na kuleta kuleta na la faida gani? Kwa hiyo hii ndio kauli yangu mimi.
Sawa sawa. Kweli tunashukuru kwa ushauri wako huu mzuri. Ila umenifurahisha, umenigusa kabla sijatosheka ukawa umeondoka. Nyerere aliposema msitosheke, msichoke.
Msichoke, yani msichoke, mmekaa mpigani mkono, mbona tupigane wewe na Ismaili, wewe basi sio mbona tuchokozane?
Aliona kitu gani?
Make si jambo la mtu kuliombea.
Aliona kitu gani mpaka akasema msichoke na
Dunia nzima sisi tunaona nchi za wenzetu, sisi tunaziona nchi zetu bwana, nchi zenye vurugu tunaziona bwana.
matukio anayaona.
Manake pakisha nyinyi msingekuja hapa leo kunioje kama hivi. Wala pale Abubakar asingesema mimi nakwenda msikitini kuswali, kwa sababu saa nyingine asingerudi, angekwenda asingerudi, Mungu apishe mbali.
Ni kweli, kweli, kweli.
Nani anataka hali kama hiyo?
Hiyo vurugu ikiwepo kweli kabisa, hata kutoka ndani mtihani kweli kweli.
Hapana, si jambo ambalo vijana wanataka wacheze dansi mpaka asubuhi. Pakwenda vurugu, hiyo disco haipigwi tena bwana, kwa watu wengine. Na kitabu hapa ameandika dada mmoja kuhusu vita vya Liberia, aliniletea hapa, anaeleza kisa ambacho mimi kilinigusa sana. Huyu dada ni Mtanzania, mumewe Mliberia, lakini walikutana Uingereza wakati wa kusoma, akamwoa, wakaenda kuishi Liberia, ndio akatokea matatizo yale. Mumewe alikuwa na hulka mtaani, vijana wakimfuata kucheza mpira, wanataka mpira, wanataka jezi, anawanunulia. Katika vurugu, askari sasa wanaokotwa watoto wadogo, wanapewa silaha, wanafunzi wanapewa silaha. Siku hiyo wamevamia kwao, wanatoa wanaua. Sasa ipo hiyo chapter hiyo, mimi nimesoma, imenisisimua. Anasema mimi nilikuwa na mtoto mdogo, mtoto wangu mdogo, wameingia wale vijana, wala si jeshi, maana jeshi kidogo tunaona ile discipline, si jeshi, wanatoa watu ndani majumba, wanapanga mstari. Sasa anasema mimi na mume wangu tunatoka katika wale kile lile kundi, wakija wale wakija nyumbani kwetu kwa mume wangu mimi, tuna mzee, tuna mechi, tunataka jezi, tunataka mpira, akiwapa. Wewe baba fulani. Ame jamani, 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 jamani nini? Huyu mzee wetu bwana, huyu bwana. Anasema walikuwa wengine waliuliwa. Wameweka tu, wamewalana hapo, wamepiga risasi. Anasema wale vijana wakatutafutia mimi, mume wangu na mwanangu gari. Tena sio gari pasi na nini, gari za hizi Umoja Mataifa walinda amani hawa, kututoa pale kutupeleka mji mwingine ili tufanye nafasi ya kukimbia kurudi huku Afrika, huku Afrika Mashariki.
Mashariki. Hisani ile
Na wanakwenda kuwachukua wale watu raia hawana kosa lolote. Wanasema kuja pale washalewa, washaua wengi, hawaoni tabu kwa mtu mwingine. Ukisoma kile kitabu na ngoja tukimaliza nitakitafuta hapa nikuonyesheni. Nasikitisha. Sasa hizi ndio hali ambazo labda vijana wetu hawazijui kuwa si jambo la, lakini na serikali nayo isiwe sababu hawa wakasema sisi tumefanya hivi kwa sababu hawa walikuwa watu wa dhulma, hawa tutaka tu watu kwa sababu ya dhulma zao. Pasiwe na sababu hiyo.
iliyosimama kwenye haki.
Lazima tusimame kwenye haki.
Sawa sawa, nashukuru sana. Endelea kuisha.
Nashukuru naona vitu vingi naona labda tu wakati tunazungumzia mazazi ya Mwalimu Nyerere, lakini hatuachi pia kuzungumzia mwisho wake ndani ya kwenye uso wa dunia. Unakumbuka nini mwishoni mwa maisha ya Mwalimu Nyerere, namna ambavyo taifa lilivyoguswa na kifo chake na vitu kama hivyo?
Alipokufa Nyerere, mimi niliandika obituary, taazia lilichapwa na Mtanzania. Taazia kwanza iliandikwa na Jenerali Ulimwengu, na jenerali anamjua vizuri Mwalimu. Taazia siku ya pili ya kifo chake ilikuwa taazia yangu, ipo ninayo sasa miaka zaidi ya 20. Nilimweza Mwalimu kama navyomfahamu kupitia kumsoma kwenye vitabu na hasa kwenye nyaraka za Sykes. Mle ndo utamwona Mwalimu katika sura yake halisi. Na kuna baadhi ya watu walinilaumu wakasema, Mohamed, mbona umegeuka? Ulikuwa ukimlaumu Mwalimu kwa kutoipa umuhimu historia ya TANU, leo unaona Mwalimu umempamba. Mimi nikasema si kama nimempamba kwa sifa ambayo hastahili. Kama wewe unaona kuna sifa nimesema Mwalimu si yake, basi eleza. Kwa ufupi naweza kuambia hivyo. Mwalimu anafahamika, hakuna mtu ambaye hamjui Mwalimu. Mwalimu wote tutamfahamu, tumeishi naye, labda nyinyi mlichelewa, lakini mimi nimeishi naye wakati anapigania uhuru Mwalimu, namuona mpaka uhuru unapatikana, ingawa nilikuwa mdogo. Na kwa bahati Mwalimu aliishi sana na wazee wangu mimi gerezani. Mimi nimezaliwa mtaa wa Kipata gerezani.
Gerezani pale.
Na nyumba ya aliyokuwa ishi baba yangu ilikuwa inatazamana na nyumba akiishi Bwana Ali Sykes katika ujana wao katika miaka 50. Na babangu ananiambia, sema mimi nimejuana na Nyerere nyumbani kwa Abdul Sykes mwaka 52, mwaka ulizaliwa wewe ndio namuona Nyerere. Na vile vile nyumbani kwa mamake Abdu Bi Mluguru, nyumba ilikuwa inaelekeza naye ilikuwa nyumba ya mzee mmoja anaitwa Ali Mgawe. Ali Mgawe alikuwa na mtoto wake anaitwa